Na Waziri Murkomen, na Waziri Murkomen, mimi nataka kusikia kutoka kwenu. Unajua Waziri Murkomen ndiye waziri wa usalama. Ni kweli si kweli? Si Murkomen ndiye waziri wa usalama? Ile kazi ambayo ilikuwa ya fireman zamani. Si mnajua mimi zamani nilikuwa waziri wa usalama? Sasa Murkomen ndiye ako hapo. Na nimesikia ameeleza mambo mingi vile zamani tulikuwa tu pamoja. Lakini sijui kwa nini, kwa sababu anasema alianza zamani. Ile university nilikuwa nafundisha ya University of Nairobi, akakuja hapo akakuwa mwanafunzi. Wakati amemaliza, mimi ni lecturer hapo, akaniambia nimsaidie akuwe lecturer. Tukafundisha na yeye. Nikaenda Senate, akanifuata, akakuwa senator kama mimi. Nikakuwa majority leader. Wakati nilimaliza kipindi, akakuja akakuwa majority leader. Nikakuwa waziri wa usalama. Wakati nilimaliza, Murkomen ndiye huyo. Sasa wewe Murkomen uko na plan gani na husemi? Uko na plan gani na husemi? Elgeyo Marakwet hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Murkomen, mimi nimekuangalia na mimi nikiangalia hapo mbele ni kama uko na plan. Murkomen aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Murkomen fire si fire? Murkomen fire si fire? Wacha nione salamu ya Waziri Murkomen. Bas. All of us who have seen Talanta and 32 Stadium, all of us who have seen the revival of 6,000 kilometers of road, all of us who have seen Rironi Mau Summit, all of us who have seen Nyota, all of us who have seen fertilizer come from 7,000 to 2,500, we must join hands next year to make sure William Ruto gets the second term as President of the Republic of Kenya. Mimi nawasihi ndugu zangu kutoka Pwani mpaka Nyanza mpaka Magharibi mpaka Bonde la Ufa mpaka mkoa wa Kati mpaka Nairobi, North Eastern, mtulize boli kwanza. Tukiendelea na hii maneno ya 2032 tutakuwa na hasara next year, na mimi sitaki tuingie hasara nikiwa naibu wa rais wa Kenya. First, we must consolidate the transformation agenda for our country and have President Ruto steer the leadership of this country for another 5 years. After we vote next year, you can begin your games and start strategizing for whatever you want to be in the year 2032. Mawaziri, PSs, wabunge, governors, senators, MCAs na wananchi wa Kenya ambaye sisi tunaona yale mabadiliko ambayo Rais Ruto ameleta katika nchi yetu, lazima next year tuhakikishe tumesaidia udhibiti wa nchi yetu ili Rais Ruto apate kipindi cha pili kuwa rais wa Kenya kwa miaka mingine 5. Wote ambao wanasema maneno sijui ya 2032, sijui which year, before 2032 there is 2027. Na mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, tuweke mambo mingi kando kwa sasa, tuweke mambo mingi kando. First, we consolidate the gains that this administration has brought for our country and rally our efforts to ensure President William Ruto gets a second term. Ni kweli si kweli? Elgeyo Marakwet hoye! Mimi nataka niwaulize swali wananchi, mnataka tuanze siasa ya 2032 saa hii ama tungojee kwanza tumalizane na 2027?
Rais Ruto apate second term, alafu baadaye watu wajipange. Ama mnasemaje watu ya Elgeyo Marakwet? Ni kweli si kweli? I am calling to all those people around this country, all leaders moving around the Republic of Kenya, from coast to western to Nyanza to Rift Valley, Central, Nairobi, Northeastern and Eastern, to stop early campaigns for 2032, because we have a business to do first next year so that we can consolidate the gains that we have got from the leadership of President Ruto and ensure that William Ruto and his agenda to transform Kenya is not scuttled by a rudderless, agendaless, thoughtless, planless opposition. We cannot afford to disrupt the transformation and the work that President William Ruto has begun because of early campaigns. Once again, PS Chris Kiptoo, for the conservation component of restoring Kaptagat Forest, for the livelihood component of supporting the communities around this area. Pongezi, and we will support you even as you continue into the future. Mimi nataka nihakikishie jamii ya hapa, huu msitu, vile tunaweka ua, sio kusema ya kwamba wananchi hawatakubaliwa kuingia pale. Huu msitu, KFS imeagizwa na rais ipeane nafasi 17 ambazo wananchi watazitumia kuingia pale msituni, kwa sababu wananchi ndio wanatusaidia kuchunga msitu. The only difference is that after fencing, the members of the public will now access the forest through designated access areas. Otherwise, we are saying that the people and the community will continue benefiting from the forest even as they protect and conserve the forest, and they will do so using designated access areas which will be provided by the Kenya Forest Service.